Sitoyasahau Matala sehemu ya 5. Mimi naitwa Felix Mwenda, mtunzi anaitwa Hansi Masilini. Wote ni kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii inapatikana yote katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Sehemu ya 4 tulisha pale ambapo bado nilikuwa naendelea tu kustaajabu juu ya maelezo aliyokuwa ananipatia Zakaria juu ya ujio wangu wa pale kama mke wa pili. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ya 5. Basi nikajaribu sana kumwambia ndugu yangu huyo Bwana Ahmed kwamba asioe ili kuepusha shari, lakini alisimamia msimamo wake kwa hata watu, na nikamshuhudia kwa masikio yangu mawili mke wake akimjibu kwa jaziba akimwambia kwamba tuone sasa kama huyo mkeo na mimi nani ataendelea kuishi humo ndani. Nilishtuka sana mara baada ya kusikia kauli hiyo, kwa sababu namjua vizuri sana huyo mama si mtu mzuri hata kidogo. Zakaria alizungumzia maneno hayo yaliyozidi kunipatia mtetemeko katika moyo wangu na jasho jembamba la pua likaanza kunitiririka. Sio mtu mzuri. Ana nini? Nikauliza swali kwa uoga huku nikiwa nayaandaa masikio kisaikolojia kwa ajili ya jibu ambalo atanipatia Zakaria. Ni mchawi, Zakaria akanijibu vile kwa kunong'ona. Nilisisimka sana mwili na pale pale nikaanza kutafakari tukio la siku ya kwanza lililonitokea la kukuta kibuyu bafuni hadi tukio lililonitokea na baadaye eti kuambiwa kwamba haikuwa kibuyu bali ilikuwa ni chupa ya dawa ya kupulizia chooni. Yote nilikuwa naanza kukumbuka tu. Sasa shemeji, umeajuaje yoyote? Kuna story nzito sana hapa ndani ambayo hata mume wenu hajui, ni kuhusu mke wake. Na hata wewe unamuona mke mwenzio hafanani kabisa na uchawi, si ndio? Alizungumza vile na kisha kuniuliza swali ambalo kwa nguvu zote nilikubaliana nalo kwamba ndio, ni kweli kabisa mke mwenzangu alikuwa hafanani kabisa na kuwa mchawi. Basi ni mtu mbaya sana huyo. Na huyo bibi aliyekuja ndo kiboko kabisa. Yeye ndo mkubwa wa kijiwe. Yaani huyo ndo mkubwa wa kijiwe. Na hivi karibuni mke mwenzako anakaribia kurithishwa nafasi hiyo ya bibi, hasa kutokana na uzee wa huyo bibi. Na nina uhakika kabisa kwamba huyo bibi amekuja maalum kwa ajili yako. Maalum kwa ajili yangu? Niliuliza swali kwa mshangao sana. Ndio, Zakaria aliitikia vile huku akiwa na tabasamu tu. Unamaanisha nini Zakaria? Utaelewa tu siku moja, lakini kwa leo naomba tu niishi hapo. Lakini unafahamu ni kwa sababu gani umeolewa na Ahmed? Maswali ya Zakaria yalikuwa yananipa wasiwasi mkubwa sana, na nilikuwa natamani kutotaka kabisa kuendelea kufahamu lolote, lakini umbea wa kujua mengi yalisababisha nijaribu kuendelea kuhoji. Japo naomba nijibie wewe hilo swali. Nilijibu vile huko nikiwa najikunyata kama mtu aliyekuwa anahisi baridi. Mumeo kwa muda mrefu sana amekuwa anahitaji mtoto, na si kwamba mkewe hana uwezo wa kuzaa. Hapana, anao vizuri tu, na mimba huwa zinaingia vizuri, lakini anaishiaga kuzitoa juu juu kila zikifika miezi 7 kwa ajili ya kafara, na ana ahadi ya kutoa vichanga 9 vinavyotokana na mume wako ili aweze kurithi nafasi ya bibi yake anayekaribia kustaafu. Kwa hivyo mimba karibia 4 zote zimeharibika kwa mtindo huo huo kila anavyozishika, na yote hayo mume wako hajui kabisa. Nilisisimka sana kutokana na maelezo yale ya Zakaria, hali iliyofanya nimwogope sana Zakaria, maana mambo ya ndani kabisa hayo yeye alikuwa ameyajuaje. Na kila nilipokuwa nahitaji kunyanyua mdomo wangu kumuuliza swali hilo, nilikuwa nahisi mdomo wangu ni mzito sana na kushindwa kuuliza kabisa hilo swali. Nilikionea huruma sana kichanga changu kilichopo tumboni, hasa mara baada ya kauli ya Zakaria kusema kwamba mke mwenzangu alikuwa na ahadi ya kutoa vichanga 9 vilivyokuwa vinatokana na mume wetu. Nilichanganyikiwa sana kwa sababu kichanga kilichokuwa tumboni mwangu pia kilikuwa kimetokana na mume wetu Ahmed. Nilichanganyikiwa sana siku ile na nikaanza kuhisi kizunguzungu sana, na pale pale kichwa kilianza kugonga kwa kasi ya ajabu mithili ya mtu aliyekuwa anagongwa na nyundo ya kugongea misumari kichwani. Nilianza kulalamika huko nikiwa najishika kichwa changu, na licha ya kulalamika sana maumivu hayo ya kichwa, lakini cha ajabu ni kwamba Zakaria alibaki pale pale alipokuwa amekaa akiwa na tabasamu tu bila hata kunijali, na badala yake alikuwa anatazama tu kwa tabasamu pana. Taratibu macho yangu yalianza kuwa mazito na usingizi mzito ukanikumba. Mara baada ya kujidodosha na kujilaza sakafuni, taratibu macho yangu yalianza kuwa mazito na usingizi mzito ulinikumba mara baada ya kujidodosha na kujilaza sakafuni.
Mara nikaanza kupata nafuu na macho yalianza kuwa mepesi. Niliyafungua macho yangu na maumivu ya kichwa nilikuwa nayasikia kwa mbali kidogo. Niliamka pale ambapo nilikuwa nimelala na nilistaajabu sana kujikuta kwamba siko pale ambapo nilikuwa nimelala awali, ambapo ilikuwa ni sebuleni na nilikuwa nikizungumza na Zakaria. Ilikuwa nimelala kwenye ngozi ya mnyama na si ndani, ilikuwa ni nje kwenye kichaka. Nilinyanyuka pale na kusimama. Mshangao mkubwa ndio ulitawala katika uso wangu, hasa kutokana na kuwa katika eneo hilo ambalo sikutumia usafiri wowote mpaka kufika pale zaidi ya usingizi mzito tu. Nikiwa na tafakari, mara walikuja wanaume wawili waliokuwa uchi kabisa, yani walikuwa hawajavaa nguo yoyote ile. Kwa hivyo walifanya vile ambavyo vilikuwa vinapaswa kuonekana kuwa wazi vionekane kabisa, ambapo jua la asubuhi bado lilikuwa linaendelea kuwaka. Wakanibeba huku wakiwa wanakimbia na kuelekea sehemu moja ambayo ilizungukwa na watu design kama kulikuwa na mkutano. Na cha kushangaza zaidi, watu wale wote walikuwa ni uchi kabisa wa mnyama. Watu wale wote walitugeukia mara baada ya kusikia vishindo vya miguu ya wanaume wale waliokuwa wamenibeba. Wakaanza kufurahia na kupiga makofi. Nilikuwa nashangaa sana kujikuta katika maeneo hayo. Nilipitishwa katikati ya watu na kutuliwa chini ya miguu ya bibi aliyekuwa amekaa kwenye kiti katikati ya mduara wa wale watu. Vijana wale wakatoa heshima kwa yule bibi mara baada ya kunitoa mimi na kurudi nyuma kuungana na watu wale waliotengeneza mduara. Nilimtazama kwa umakini sana yule bibi ambaye nilikuwa nimemuona pale. Nilipata hofu kubwa sana mara baada ya kugundua kwamba yule bibi alikuwa uchi wa mnyama na alikuwa amefanya viungo vyake vyote vya siri pamoja na matiti yake aliyokuwa amelala kuonekana wazi kabisa. Alikuwa si mwingine, alikuwa ni Bibi Mayo. Mara baada ya kuniona nimetuliwa mbele yake, alicheka sana kwa kicheko kikubwa na kufuatiwa na watu waliopo eneo hilo kuangua vicheko. Walicheka sana na baadaye wakanyamaza. Zemela, alipaza sauti bibi yule kuita jina hilo, na pale pale nilisikia sauti ikitokea nyuma yangu kutokea kwenye ile kundi la watu waliokuwa wamenizunguka. Naam, Malkia wa Kuzimu. Niligeuka kumwangalia mtu yule aliyekuwa ameitika, na pale pale nikapata tena mshtuko mara baada ya kugundua kwamba yule aliyekuwa ameitika alikuwa ni mke mwenzangu. Akasogelea mbele na kwenda kusimama pembeni ya Bibi Mayo. Nilimtazama huko nikiwa nashindwa kabisa kuelewa kilichokuwa kinaendelea kunitokea pale, na yeye pia alikuwa uchi wa mnyama kama wengine wote walivyokuwa. Sokono, Bibi Mayo aliita jina jingine ambalo pia aliitika mtu na kufika pale mbele. Napo pia nikashtuka sana mara baada ya kugundua kwamba aliyeitika alikuwa ni dada wa kazi wa kule nyumbani kwetu, ambaye nakumbuka muda mfupi nilimtoa sebuleni kwa kumuomba aende chumbani. Nilibaki nilikuwa najiuliza, na yeye pia akafikaje pale? Na yeye pia alikuwa ni uchi wa mnyama kabisa. Alifika kwa Bibi Mayo na kutoa heshima na kusimama pembeni ya bibi huyo huku akiwa anatabasamu tu. Tozoko, Bibi Mayo aliita jina jingine la tatu ambapo sauti ya kiume iliitika. Na nilipojaribu kumwangalia mtu yule aliyekuwa ameitika sauti hiyo, nilikutana na Zakaria ambaye muda mfupi nilikuwa naye sebuleni nyumbani kwetu akinieleza ubaya wa mke mwenzangu. Lo, yani kumbe na yeye pia alikuwa kwenye kundi lile. Nilistaajabu sana, naye akapita mbele akiwa mtupu kabisa na kusababisha mkia wake kuning'inia mbele bila aibu yoyote. Alikuwa hajali lolote kuhusu hilo. Akatoa heshima zake kwa Bibi Mayo kwa kuinama na kusimama kwa nyuma. Nadhani sasa umeshawafahamu hawa watu, si ndio? Bibi Mayo ambaye siku hiyo alizungumza lugha fasaha kabisa, licha ya kwamba huwa anazungumza Kiswahili kinachochanganyikana na Kiruga siku zote, lakini siku hiyo alizungumza Kiswahili fasaha kabisa. Wote watatu wakiwemo Zakaria mke mwenzangu pamoja na dada wa kazi wakanitazama huku wakiwa na tabasamu pana usoni mwao. Sasa vita ulivyovichokoza ndio vinaanza. Hii ndio timu yangu ya mashambulizi. Hauwezi kabisa kubeba kiumbe cha mume wa mjukuu wangu na nikakuacha salama. Haiwezekani na haiwezi kukaa ikatokea. Umemdhulumu mjukuu wangu ambaye ndiye mrithi wa kiti hiki. Mizimu pamoja na wakubwa wote hawatakuacha kabisa. Bibi Mayo alitoa sauti ile ya vitisho, na nilipojaribu kuangalia kiti alichokuwa amekalia, niligundua kwamba ilikuwa si kiti kama ambavyo tulikuwa tunajua wengi, bali ilikuwa ni migongo ya watu wawili waliopaka vumbi na kufanya wasieleweke kabisa walikuwa ni akina nani. Nilitetemeka sana na kuanza kujaribu kumwomba Mungu kama hiyo ni ndoto basi nikurupuke usingizini, lakini haikuwa ni ndoto, kwa sababu ndio kwanza akili yangu ilikuwa inazidi kukubaliana na hali hiyo kwamba si ndoto bali ni ukweli uliokuwa wazi kabisa.
Mara wakanisogelea wanawake wawili kutoka kwenye lile kundi la watu waliokuwa wamezunguka mara baada ya Bibi Mayo kupiga makofi mawili. Yule bibi alitoa amri kuamrisha watu wale kwa kuzungumza lugha ambayo sikuelewa kabisa. Baada ya amri hiyo, wanawake wale wakaniinamishia makalio yao na kuanza kwenda mbele na kurudi nyuma. Yani ilikuwa ni mithili ya kifiligombe anavyotembeaga, yani mbele nyuma, nyuma mbele. Haikuwa vile tu, bali nyimbo zisizokuwa zinaeleweka na makofi ya hapa na pale kutokea kwenye ile kundi la wale watu waliokuwa wametuzunguka zilikuwa zinawasaidia kuwapa morale wale watu kucheza zaidi na kufikia hatua ya kutimua vumbi kabisa. Nyimbo ziliendelea na huko safari hii makalio yao wakinigusisha kabisa katika mwili wangu na kufanya nibananishwe katikati. Kadri walivyokuwa wakinichezea ndipo nguvu zilipokuwa zikiniishia na kujikuta nikiwa nadondoka chini na kujikuta nimekaa kitako nikiwa nimenyosha tu miguu huku nikiwa naneemesha kichwa changu. Nilikuwa nimeanza kuchoka kama vile teja. Hawakuishia pale tu, wakanisogezea makalio yao usoni na kuninusisha makalio yao kwa zamu, ambapo nilikutana na harufu kali ya uozo kutoka kwenye makalio yao. Sikuelewa kabisa ni nini dhamira yao. Hapo awali nilikuwa nazichukia mno harufu zao, lakini kadri nilivyokuwa nazidi kuzipata harufu hizo ndivyo nilivyokuwa nazidi kuzizoea maradufu. Nikajikuta sasa uoga wote na aibu zote zinaniondoka, na bila kuchelewa nikajikuta nilikuwa nachojua nguo zangu zote ambazo nilizokuwa nimevaa, na ikuchukua muda nikafanikiwa kuziondoa nguo zangu katika mwili wangu, kwa sababu ilikuwa na brauzi pamoja na chupi niliyokuwa nimevalia kwa ndani na kufunika na kanga kwa nje. Nikajikuta na mimi pia niko mtupu kabisa bila kuwa ya nguo. Wale watu waliendelea tu kunichezea na kufika hatua nikawa nafurahia sana uwepo wangu pale. Mara ukasikika mlio wa makofi mara baada ya Bibi Mayo kukuganisha viganja vyake vya mikono mara mbili. Wote wakaacha kuimba, ukimya ukatawala. Bibi Mayo akajiinua pale ambapo alikuwa amekaa na kisha akasimama. Akanyosha mkono wake wa kulia na kuelekea alipokuwa amesimama dada wa kazi, ambapo bila kuzungumza lolote dada wa kazi akampatia kitu mfano wa kiwembe, na aliponyosha mkono mwingine kwa mke mwenzangu akapewa kitu kilichokuwa kimefungwa kwenye kitambaa cheusi. Alivyopokea vyote na kuanza kupiga hatua kusogea upande ambao niliokuwepo mimi. Nilibaki nikiwa nafurahia tu bila uoga wowote, bila mwendo wa uzee wala kuyumba. Bibi akatembea mpaka akanifikia. Alianza kuruiza maneno huku akiwa anafungua kile kitambaa cheusi alichokuwa amepewa na mke mwenzangu. Alifanikiwa kufungua na kutoa unga unga ndani yake, ambapo akanirushia mimi huku akiwa ananiuliza maneno yake ambayo sikuweza kabisa kuyaelewa. Taratibu nikaanza kurembua macho yangu kwa kulegezwa na nguvu ya ule unga, na nikaanza kupanua mapaja yangu kwa mikono yangu nikiwa nimeegamisha kwa nyuma mithili ya mtu aliyekuwa anasubiri unyumba kutoka kwa mumewe. Yule bibi akaniinamia na bila kuchelewa akakiweka kitambaa kile chenye unga chini na kubaki na kile kitu kilichokuwa kinafanana kabisa na wembe katika mkono wake. Ndipo akaushika vizuri wembe ule na bila kupoteza muda akauelekeza kwenye sehemu zangu za siri na kuanza kunichanja chali tatu tatu kutokea sehemu ya juu huko kwenye sehemu za siri, pembeni pamoja na katikati, kote alinichanja. Na baada ya hapo akachukua unga kutoka kwenye kitambaa kile na kuanza kunisileba nao kwenye sehemu zangu zile ambazo alikuwa amechanja. Nilisikia maumivu makali sana, lakini sikuweza hata kufanya jambo lolote. Kwa kweli kila kilichokuwa kinaendelea kunitokea nilikuwa nakiona vizuri, lakini uwezo wa kukataa ndio sikuwa nao kabisa. Sikujua kabisa ile dawa ilikuwa ina maana gani katika mwili wangu. Bibi akarudi nyuma na kisha kukifuata kile kiti chake ambacho hakikuwa kiti. Walikuwa ni watu ambapo kwa lugha nyepesi tunaweza kusema kwamba walikuwa ni misukule. Akakaa pale. Nashukuru sana kwa kuweza kukubali wito huu wa dharura. Hakika hapa ndio tunaianza kazi yetu, na kwa haya ambayo niliyoyafanya hatoweza kabisa kututoka, kwa sababu tumempatia alama ambayo siku zote atakuwa chini ya himaya yetu. Yule bibi Mayo alizungumza vile na kufanya wachawi wenzake wampigie makofi. Akaendelea tu kuzungumza. Nitahakikisha kwamba sio yeye wala mtoto atakayepona. Lazima malkia aheshimiwe. Haiwezekani kabisa malkia mtarajiwa achukuliwe mume, yani aishie na mtu wa hadhi ya chini wakati yeye ni hadhi ya juu. Bibi Mayo alizidi kuzungumza maneno hayo yaliyofuatwa na vigelegele pamoja na makofi. Sasa mnaweza kwenda kuendelea na majukumu yenu ya kidunia. Tukutane tena kwenye vikao vya usiku. Kauli hiyo ya Bibi Mayo ikanipatia wasiwasi sana, kwa sababu sikuelewa kabisa hapo ilikuwa ni wapi, na kama aliwaamrisha waendelee na majukumu yao ya kidunia, Ina maana kwamba pale hapa kwa duniani. Nilibaki nikiwa najiuliza tu maswali bila kuwa na majibu yoyote. Wale watu walianza kutoweka, ambapo mmoja mmoja alikuwa anapita kwa Bibi Mayo na kujiinamisha kama ishara ya kutoa shukurani, na kisha naondoka kinyume nyume na kupotelea hewani. Wote wakapotea na hatimaye Bibi Mayo naye akaondoka na kuniacha mimi nikiwa na Zakaria tu ambaye jina la huko lilikuwa ni tofauti kabisa na ambalo lilikuwa nimezoea duniani. Duniani alikuwa anaitwa Zakaria, lakini huku alikuwa anaitwa Tozoko. Akanisogelea na kisha kuniinamia. Unaweza kuvaa nguo zako shemeji, lakini nilikuwa nataka tu upate picha ya kilichopo mbele yako, lakini ndio hivyo, lazima ufe ili kumwacha malkia mtarajiwa amiliki mumewe peke yake. Zakaria alizungumza vile huku akiwa na tabasamu kama ambavyo nilikuwa nimemzoea. Alinyanyua mkono wake wa kuume na bila kupoteza muda akanipangusa nao usoni, na hapo nilihisi usingizi mzito na kujikuta nikiwa nalala kabisa. Sikuweza kujua kabisa ni kitu gani ambacho kilikuwa kimeendelea muda ule, lakini nilipokuja kupata fahamu nikajikuta niko pale pale chini ambapo nilikuwa nimelala, na Zakaria naye alikuwepo pale pale mezani akiwa anaendelea tu kunywa chai. Niliamka na kujaribu kuangaza huko nikiwa nafikiria mambo yote yaliyokuwa yamenitokea muda uliopita yalikuwa ni kweli au ilikuwa ni ndoto. Nilipoangalia saa niligundua kwamba kwa umepita muda mwingi sana toka tukio lile lilivyokuwa limetokea, na hiyo yote ilikuwa ni kutokana na umbali wa muda uliopita tangu nimsogelee Zakaria. Na muda ule nilipokuwa nimeamka nilimwangalia Zakaria ambaye hata chai pia alikuwa hajamaliza bado, na huo ndio ulikuwa ni ushahidi tosha kwamba ulikuwa umepita muda mrefu. Nilipojiangalia kwenye mavazi niliona mavazi yangu yale yale bado yako mwilini. Nilinyanyuka. Zakaria akanitabasamulia na kunitazama bila neno lolote lile. Shemeji, kitu gani kinaendelea hapa shemeji? Nilimuuliza Zakaria vile kwa ukali. Akabaki tu akiwa na tabasamu bila kunijibu jambo lolote. Niliondoka katika eneo hilo nikiwa nimejawa na hofu pamoja na uoga, hasa kutokana na kile ambacho kilikuwa kimenitokea muda mfupi uliopita, ambapo sikuelewa kabisa ilikuwa ni ndoto ama ilikuwa ni kweli. Nilimwacha Zakaria sebuleni pale pale. Niliingia chumbani kwangu na kujitupa kitandani, ambapo nilikaa na kuanza kutafakari mustakabali wa maisha yangu, na huku fikra za kujuta kuolewa katika ile nyumba na tena Matala zikaanza kunijia katika ubongo wangu. Nilinyanyuka kitandani pale na kisha kusimama kama mtu aliyekuwa kwenye dimbwi zito sana la mawazo. Nilianza kutafakari kitu gani cha kufanya, na ndipo nikaachana kabisa na mawazo hayo mara baada ya kuona kwamba hakuna mwafaka wote niliokuwa naupata zaidi ya kuumiza tu nafsi yangu. Nilichojua nguo zote ambazo nilikuwa nimezivaa katika mwili wangu na kuzitupa kwenye tenga la nguo chafu. Nikachukua kanga moja na kupamba mwili wangu vizuri, na hapo nikafungua mlango na safari ya kuelekea bafuni ndiyo iliyokuwa imefuata. Nilipopita sebuleni nilijaribu kumwangalia Zakaria, lakini sikumuona zaidi ya kumuona dada wa kazi tu akiwa anaendelea na usafi. Niliganda tu kumtazama dada yule wa kazi aliyekuwa amenipatia mgongo akiendelea tu na kazi yake ya kufanya usafi. Niliganda kwa takriban dakika kadhaa nikiwa namwangalia yule dada, na hasa nikimfananisha yule dada na yule ambaye nilikuwa nimemuona sehemu isiyojulikana muda mfupi uliopita akiwa chini ya himaya ya Bibi Mayo. Mwili wangu ulipata ganzi ghafla mara baada ya kumtazama yule dada ambaye alikuwa afanani kabisa na matendo ya kichawi na kishirikina. Nikiwa bado nimeganda nilikuwa namtazama, ghafla alihisi kama kuna mtu nyuma yake. Ndipo aligeuza shingo yake nyuma na kukutana na mimi nikiwa namtazama tu. Niligundua aibu iliyokuwa usoni mwake, kwani tulivyokuwa tumegongesha macho yetu nikamuona akiwa anainamisha uso wake chini na kugeuza mbele na kuendelea na kazi yake. Jambo hilo likaanza kunistaajabisha sana. Nikaendelea tu na hatua zangu kuingia bafuni. Bila kuchelewa nilianza kuoga, ambapo nilikuja kushtushwa na kupelekea niamini kile kitendo nilichokuwa nimefanyiwa muda mchache uliopita cha kuchanjwa katika sehemu zangu za siri kwamba haikuwa ni ndoto, bali ilikuwa ni kweli. Na hiyo yote ilikuwa ni mara baada ya kusikia maumivu ya michubuko sehemu hizo za siri nilipoanza kujipaka sabuni. Nilipata mfadhaiko mno, na pale pale nikajimwagia maji kuiondoa sabuni ile ili niweze kuona ni kitu gani kilichokuwa kinanipatia mchonyoto ule sehemu zangu za siri. Nilipotazama sikuona chochote, na hata nilipojaribu kupakaza tena sabuni eneo hilo sikusikia maumivu yoyote yale. Nikabaki nikawa nawaza ni kitu gani hicho kilichokuwa kinaenda kunitokea. Nilikuwa najiuliza tu maswali, lakini sikuwa napata jibu lolote. Nikaamua kuoga haraka haraka na kutoka bafuni mle mara baada ya kumaliza.
Niliporudi chumbani kwangu, wazo lilikuwa ni moja tu, kuondoka katika ile nyumba bila kuaga mtu yoyote, maana nilikuwa nimeshaanza kuingiwa na uoga kuendelea kuishi katika nyumba ile, ili hali vitisho na vituko vilikuwa viishi kila siku. Nilielekea kwenye kabati la kuwekea nguo zangu na bila kuchelewa nilichukua baibui langu jeusi pamoja na mtandio wake na nguo za kuvalia ndani na kufunga kabati hilo. Nilivaa haraka haraka na baada ya dakika 5 nilikuwa nimeshamaliza kabisa kuvaa pamoja na kujilemba, hali ambayo sio kawaida kabisa kwa mwanamke, lakini mimi nilikuwa nimefanya haraka haraka vile. Mawazo yalikuwa ni kuondoka tu ndani ya nyumba ile, na kuna muda ndege kama vile kunguru alivyokuwa anatua juu ya bati na kupiga kelele, nilikuwa nahisi ndio wachawi walikuwa wamenifuata tena. Hofu pamoja na uoga vilikuwa ni sehemu ya maisha yangu muda ule. Nilizichukua nguo zangu mbili tatu na kuzipakia kwenye mkoba wangu wa begani, kitaalamu unaitwa handbag, na mara baada ya kuhakikisha nimechukua vitu muhimu vya kunisaidia huko ambako nilikuwa naenda, basi nikaanza kutoka mle chumbani. Nilikuwa natembea kwa kutojiamini kabisa, nikiomba mke mwenzangu au mume wangu asinikute. Nilipiga hatua za taratibu mpaka nikaufikia mlango mkubwa wa kutokea nje. Sebuleni nikampita dada wa kazi ambaye alikuwa anakatakata viungo vya mboga. Nilimwacha dada wa kazi akiwa ananiangalia tu, hali ambayo haikuwa kawaida kabisa tangu niingie mle ndani, lakini sikujali. Nikafanikiwa kufunga mlango na kutoka nje. Nilianza safari ya kuelekea kituoni, huko kichwani nikiwa na wazo moja tu la kwenda kwa mjomba ambako ndiko nilikuwa nahisi ni sehemu salama katika kipindi hicho. Sikupoteza muda. Nilipofika kituoni nikafanikiwa kupata gari, ambapo baada ya muda sio mrefu nikafanikiwa kufika kituoni ambapo nikashuka na kuiacha gari ikiendelea na safari yake. Na kutokana na umbali ambao haukuwa ni mrefu sana nikafanikiwa kufika. Nilimuona shangazi barazani akiwa anaendelea tu na kazi yake ya ushonaji. Tabasamu nililokuwa nimelipoteza kwa muda mrefu ghafla likaanza kurudi mara baada ya kumuona shangazi huyu ambaye nilikuwa nampenda sana na yeye pia alikuwa ananipenda sana. Na sikatai kwamba shangazi huyo ndiye alikuwa ni mfano wangu mkubwa sana katika maisha yangu. Wow. Karibu sana shangazi. Shangazi akanilaki vile mara baada ya kuniona. Nilitabasamu na kupiga hatua za kivivu, ambapo hatua chache baadaye nilikuwa ndani ya ofisi ile ambapo shangazi alikuwa na biringita tu mashine ya cherehani kushona nguo iliyoko juu ya kibao cha mashine hiyo, na huku wateja wachache wakisubiri nguo zao huku wakiwa watulivu. Naona wanaendeleza taaluma shangazi. Nilizungumza vile huku nikiwa najitahidi sana kuonyesha tabasamu ili kuondoa huzuni na hofu iliyokuwa imenitawala katika moyo wangu. Shangazi, si unajua tena hii sikukuu inayokaribia mbele yetu, kwa hivyo niko busy busy hatari yani. Shangazi alizungumza vile huku akiwa ananikumbusha kwamba kumbe kulikuwa na sikukuu ya Pasaka iliyokuwa inakaribia, ambapo sikuwa hata na wazo kama kuna sikukuu mbele yake. Karibu sana shangazi. Vipi anko, jambo? Shangazi alizungumza vile huku akiwa ananipatia stuli. Ya, ni wazima tu shangazi. Nilijibu vile huku nikiwa nakaa kwenye stuli ambayo alikuwa amenipatia. Karibu sana. Samahani we mtoto, naomba nikuagize mara moja. Shangazi alizungumza vile huku akiwa anamwangalia mtoto kati ya wale wateja zake waliokuwepo pale. Yule mtoto akatikisa kichwa kuonyesha kukubali kutumwa. Shangazi akanigeukia mimi mara baada ya yule mgeni kukubali kutumwa. Nikuchukulie kinywaji gani shangazi? Usijali shangazi, mimi nitasubiri tu lunch baadaye. Hapana shangazi, wewe sema tu, maana nahisi hata lunch yenyewe itachelewa sana leo. Si unaona ubize bize nilionao hapa. Kwa hivyo sema tu shangazi. Nilitaka nivunge, lakini nikafikiria kwamba hata chai sikuwa nimekunywa asubuhi, kwa hivyo ningetaabika sana na njaa, maana hapo saa ilikuwa inasema kwamba ni saa 6 na hapo hata dalili ya chakula cha mchana haikuwepo kabisa, na nikawaza kwamba inawezekana lunch ikaja hata saa 10 jioni. Kwa hivyo nilitaja kinywaji ambacho nilikuwa napendelea, ndipo akaagizwa yule mtoto aweze kuleta kinywaji. Kipindi nilikuwa nasubiria kinywaji ambacho nilikuwa nimeagiziwa, maongezi yalikuwa yanaendelea huku shangazi naye akiwa anaendelea tu kushona. Nimepita pale mtaani kwa yule mzee. Nilianzisha maongezi, lakini nilikuwa nimesahau jina la mzee niliyokuwa nimekusudia kumtaja. Nilistopisha kauli hiyo huku nikiwa natafakari jina la mzee yule. Nani huyo? Mzee Kizota? Shangazi akauliza huku akiwa anaacha kushona kwa muda na kuniangalia mimi. Ah, sio. Nani yule? Yaani jina linakuja na kisha linaondoka.
Nilizungumza vile huku nilikuwa nakichezesha kidole changu cha shahada, ishara ya kutaka kukikumbuka kitu. Au ni mzee Malanzi, mmoja kati ya wale wateja wa shangazi aliyekuwa anaonekana kwamba ni mama wa makamu, akadakia mazungumzo hayo. Huyo huyo. Nilikubaliana na jina alilokuwa amelitaja yule mama huku nilikuwa na tabasamu. Sasa mzee Malanzi ndo wa kumsahau kweli? Si alikuwa anakutania yule mchumba kipindi kile, umesahau? Shangazi akatania vile kwa kukumbushia zamani. Shangazi mistaki bwana. Nikajidekeza vile huku wote tukiwa tunafurahia. Na mara baada ya vicheko vile nikaendelea na nililokuwa nimekusudia kuzungumza hadi kufikia hatua ya kuhitaji jina la mzee yule. Sasa nimepita pale kwake nikaona maturubai yamefungwa na watu wachache wakiwa wamekaa kwenye majamvi. Nilizungumza vile ambapo shangazi akafuatiwa kuongea mara baada ya kauli yangu. Si amekufa huyo mzee na jana tu amezika pale. Wewe sema kweli. Nilizungumza vile kwa kutoonyesha kuamini kabisa kauli ya shangazi. Amekufa bwana. Shangazi akahakikisha kwamba mzee yule kweli alikuwa amefariki. Mara tukiwa tunaendelea na maongezi, yule mtoto akarejea na chupa ya kinywaji na kisha kunikabidhi. Asante mwaya. Nilimpatia shukurani yule mtoto. Sasa na jana kipindi cha mazishi kulikuwa na tafrani pale nyie. Yule mama mteja akaendelea na maongezi. Wote tulianza kumtazama kusikiliza ilikuwa ni tafrani gani. Tafrani gani tena? Shangazi akauliza vile kwa shauku ya kutaka kujua. Kwa hivyo kumbe wakati wa kuzika wewe ukuwepo mama nani? Yule mama alizungumza vile kwa staili ya kumuuliza swali shangazi. Sikuenda mwenzangu. Nilikuwepo tu asubuhi, lakini walivyoanza kukafini mimi nikaondoka, maana wanaogopa kweli maiti. Sijui itakuwaje mume wangu ikitokea amekufa yeye kwenye kumstiri. Shangazi alizungumza vile kwa akiwa anaonyesha akiwa na shauku ya kutaka kujua zaidi kitu gani kilitokea pindi ambapo yeye hakuwepo. Yule mama akazidi kutoa micharazo tu na kuambia kwamba maiti iligoma kutolewa ndani. Yaani ilikuwa kila wakitoa maiti we, maiti haitaki kutoka ndani ngo. Yule mama alimaliza mazungumzo yake kwa kufunua jicho lake la upande wa kulia kwa chini kwa kutumia kidole chake cha shahada, hasa mara baada ya kutaja neno ngo. Nilisisimka sana mwili mara baada ya taarifa ile na kujiweka sawa kusikiliza zaidi kilichoendelea. Tukutane katika sehemu ya 6. Mimi naitwa Felix Mwenda.